Mufti Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana leo tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 ametembelea kampuni ya The Rock Solution, kampuni ya uzalishaji na usambazaji wa vifaa vya uchimbaji wa madini migodini kilichopo jijini Mwanza, pamoja na kupanda mti katika kampuni hiyo. Akizungumza na mkurugenzi wa The Rock Solution Bwana Zakaria Eliasi Nzuki, wafanyakazi pamoja na mashekh na watu mbalimbali waliohudhuria, Mufti amempongeza Bwana Nzuki na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu kampuni yake izidi kuinuka zaidi na zaidi.
Furahi kwamba nimepata fursa ambayo mheshimiwa ameitengeneza pamoja na Sheikh wa mkoa ya kupita hapa kwenye kiwanda na kuwaona nyinyi na kuwatembelea katika kiwanda hiki. Sikudhania katika mzunguko wangu kwamba ningeweza kupata fursa kama hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yenu, na Mwenyezi Mungu ajalie kiwanda kiweze kupanda juu zaidi na kiwe na mafanikio makubwa, na nyinyi muweze kufaidika na kiwanda hiki na muweze kunyanyuka kutokana na kiwanda hiki.
Amina. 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 Amina.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma sahhil lana min alkhairi kulla ma nurid wa najjina min asharri kulla ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif.
Bwana Nzuki amemwahidi Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana kuwa atajenga msikiti katika eneo la pembeni ya kampuni hiyo ambayo awali alikwisha itenga kwa ajili ya kujenga msikiti.
Kwa Mufti, tumeenda mbali zaidi, nafikiri hapo mbele kidogo, sio mbali na hapa, tumetoa eneo la msikiti na sio eneo, maana yake tutajenga.
Ndio. Ndio. Mtajenga, mashallah kweli.
Tutajenga.
Basi jambo la kheri sana.
Amina.
Asante sana.
Asante.
Kampuni hii kwa mkoa wa Mwanza kwa sasa ina thamani zaidi ya shilingi bilioni 1.5 pamoja na kutoa ajira kwa wazawa zaidi ya 60, kama alivyobainisha mkurugenzi wa kampuni hii ya The Rock Solution Bwana Zakaria Elias Nzuki.
Mimi kwa majina naitwa Zakaria Elias Nzuki, ni mkurugenzi wa kampuni ya Rock Solution Limited iliyoko Mwanza, Dar es Salaam, Dubai, Zambia pamoja na Kongo.
Kampuni yetu inajihusisha haswa na nini?
Sisi kampuni yetu inajihusisha na usambazaji na uzalishaji wa vifaa vya migodini, migodi yote mikubwa Tanzania, tukianza na Geita Gold Mine, tunakwenda na North Mara, Bulyanhulu, Shanta Mining pamoja na migodi mingine hii mipya inayokwenda kuanza.
Hapa tumeona uwekezaji mzuri kwenye mikoa uliotutajia. Uwekezaji ni wa hivi hivi au ni zaidi?
Kwenye mikoa hii mingine uwekezaji ni wa hivi hivi au tunaweza tukasema kwamba ni sawa sawa, kwa sababu mikoa mingine kwa mfano kama Dar es Salaam tuna ofisi pia, tuna sehemu kama bonded warehouse ya kutunzia mizigo ya custom kama kabla haijafanyiwa clearing. Pia Kongo tuna ofisi pia hii kama hii kwa ajili ya kusambaza vifaa migodini. Zambia pamoja na Dubai ni ofisi kwa ajili ya kukusanya mizigo kutoka sehemu mbalimbali duniani. Naweza nikatamka wazi kwamba sisi na BAKWATA kama Rock Solution ni ndugu na ni watu wa moja, kwa sababu tumekuwa tukishiriki mambo mbalimbali ya BAKWATA ya kila mwaka. Tumekuwa tukilisha watoto, lakini tunapitia taasisi ya BAKWATA kama ndio mlezi wetu, na hata sisi wenyewe uanzilishi wetu sehemu kubwa tumepata ushauri kutoka BAKWATA kwa Sheikh Hassan Kabeke. Amekuwa bega kwa bega na sisi tulipotoka tukiwa wachanga mpaka tumefika hivi leo. Sisi hii ni fursa kwetu, na Mufti tumekuwa tukionana katika matukio mbalimbali, hakuwahi kufika hapa na leo atafika hapa, maana yake atakuja kuona ofisi zetu, atakuja kutembea na tutamuonesha sehemu mbalimbali za ofisi zetu na tutamueleza kwamba nini tunafanya, kwa sababu amekuwa tu akisikia, hajawahi kuona tunafanya nini. Basi leo pia itakuwa ni fursa kwake katika ujio wake kwa siku hii ya leo kujua kwamba sisi tunafanya nini na kama sisi familia yake tuko wapi na tuko katika mazingira gani.
Mimi ni Hassani Yusuf na hii ni Radio Iqra FM.
Iqra FM.